Ya mtoto wa dada yangu. Wanakuanga wawili, huyu mwingine ako na ugonjwa ya tumbo, anatibiwa nyumbani. Yeah. So ambieni huyu mwanaume aendelee kubweka kwa TikTok, abweke abweke. I'm staying with my kids. Nyakwar, unaweza wacha watoto walale. Mi naweza wacha, lakini it's too much for me. God above, you love my kids too much. Hakuna venye uwaizi wanaweza nisimamisha kwa njia waniambie Collo ametutuma na Collo hakujangi Kayole. God above. 2 days Collo amekuwa all around my club. Collo nataka kutoa Pondi tumbo, wacha nikuwe na AOB. Apondi akichukuliwa shule ama pewe sumu, it's all. Ndio hii nimechukua hii. Collo ameshinda akisema, God above, you know very well.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndi leo amelala kwangu. Kwangu. Apondi, Apondi, mbona umefunika uso? Bravi ndio huyo. Apondi hataki. Apondi ndio huyu. Apondi leo hataki kutoka kwangu. So kuna Pondi, kuna Bravin. Leo wametoroka kwa bedroom yao self. Hii ni bedroom yangu yenye mnaona Aposh ndio huyu. Aposh analala na brother yake. Nikikuja mimi nalala katikati hapa. Remove your legs. Remove your legs. Remove your legs. Thank you. Huyu ni Bravin, huyu ni Apondi. And mimi niliwacha na mwanaume long, long time ago. I don't have any man in my life. Nikikuja nitalala hapa katikati. Apondi atalala hapa, Bravin alale mwisho, mimi nilale hapa. Wacha niwapeleke kwa bedroom ya house help na watoto wa dada yangu. Collo anashinda akiongelelea about the person I left long time ago. Mimi najilalea watoto wangu. Haya, nawapeleka kwa room. Hii ni room ya mtoto wa my lovely sister. Hii ni kitanda yake, ndio huyu amelala, mtoto wa dada yangu. Hii ni room yake, hii ni kitanda yake, hii ni room yake, amefunika hadi macho. Hii ni room ya mtoto wa dada yangu. Wanakuanga wawili, huyu mwingine ako na ugonjwa ya tumbo, anatibiwa nyumbani. Yeah. So ambieni huyu mwanaume aendelee kubweka kwa TikTok, abweke abweke. I'm staying with my kids. Nyakwar, unaweza wacha watoto walale. Mi naweza wacha, lakini it's too much for me. God above, you love my kids too much. Hakuna venye uwaizi wanaweza nisimamisha kwa njia waniambie Collo ametutuma na Collo hakujangi Kayole. God above. 2 days Collo amekuwa all around my club. Collo nataka kutoa Pondi tumbo, wacha nikuwe na AOB. Apondi akichukuliwa shule ama pewe sumu, it's all. Ndio hii nimechukua hii. Collo ameshinda akisema, God above, you know very well we have the differences with the father of my kids. We don't even talk. I'm me alone with my kids day by day. Hao ni watoto wa dadangu. Apondi hawezi toka kwa hiyo room hadi niende. So wacha nichukue hii Collo kuna siku alikuja kwa club akapasua glasses 24. Kuchunguza, kumbe Collo alileta waizi kwa bar. Collo sikukuwa, Collo akapasua, uliza Viochieng. Viochieng ndiye alinilipa glasses 12. Collo alileta waizi kwa klabu yangu wakapasua 24 glasses. Collo akaenda kwa kitchen akaanza kuambia watu hii ni takataka ya hoteli. Nikapeleka huyu mwanaume kwa polisi. Collo aliambia karau, ambieni Nyakwar anisamee, I will never repeat it again. But God above, when it's come to my kids, wenye nimezaa na operation hata si kuma, wacha nikuwe na hii because Apondi anaweza enda shule, Collo atume mtu, Apondi anapenda chakula, Apondi aone kila kitu, Apondi aone nyama, Apondi aone paka, Apondi aone monkey. What about kama Collo anaweza tuma chakula kwa stranger aenda peane shule, mtoto afariki? Juu mtoto wangu akiona hata hippopotamus, Apondi aone chipsi. So acha nikuwe na hii ndio Apondi akifanywa kitu mbaya niko na yeye OB. Because Apondi ako kwa government school, Collo anaweza fanya juu chini, atume mtu na food poison aenda akaue mtoto wangu, because Apondi chochote atapewa. God above, unajua hujui. Unajua kuna watu washaenda kwa mashule wakadanganya watu, nimetumiwa na hii chakula upatie mtoto fulani na akafariki. God above, do you know that? Hata mimi watoto wangu wako safe. Kuna mtu anaweza enda shule na convince mwalimu amwambie hii chakula nimetumwa na Nyakwar, mtoto wake akule, alafu Bravin akufe. Lazima nikuwe na hii, chochote itafanyika kwa watoto wangu, Collo ni responsible. God above. Wewe unajua very well I don't have a man in my life. You know me kutoka kitambo, na you are the person mwenye alichanga ule kiwete akatoka kwa hospitali. After huo kiwete kutoka kwa hospitali, sijawahi kudate. That man blocked me. Huyo mwanaume Jennifer peke yake ndiye anasikizanga, sio mimi. Collo ako capable ya kutuma waizi waende waweke sumu juu Apondi akiona hata monkey, Apondi aone giraffe, Apondi aone hippopotamus, Apondi aone chipsi, Apondi aone hamburger, Apondi aone grapes, Apondi aone banana. Wacha nikuwe na hii, ndio chochote itafanyika kwa watoto wangu, niko na AOB hapa ya Collo kutaka kuua watoto wangu. At least mapolisi naye wameona video ya watoto wangu. Collo akisema watoto wake ni mazuzu. So makarau wameona video ndo wakanipea hii. Anything happen to Nyakwar kids, Collo. God above, unajua mimi nakuheshimu. God above, unajua mimi nakuheshimu. Lakini nafika mahali umeniambia niache watoto walale. I respect you a lot and you know that. God above. You know very well I respect you a lot, but when it's come to my kids, wenye mimi ndio nalipia rent, nasomesha, you will never allow that. So wacheni nikuwe na AOB. Huyu mwanaume anaweza tulia kwa kunitaja. Alikuja kwa klabu yangu akapasua 24 glasses, alileta waizi kwa bar, akaenda akaanika jikoni, polisi wakampea warning, don't ever go with a camera kwa hoteli ya Nyakwar.
Akaniomba msamaha. Sasa anapanga kuniulia watoto. Ndio hii boss. Ndio hii Collo. Collo, sijui unanitafutia nini. We ulikuja kwa TikTok juu ya views. Mimi nilikuja kutafuta pesa. Mara ana shamba. Collo, mimi najenga. Najenga nyumba yangu. Hakuna siku utaona nimezoom gari. Steering. I'm building my house for the kids. Unasikia? Nipate 10 bob niweke simiti. Nipate 20 bob niweke mawe. Nipate 10 bob niweke dirisha. Kesho fungua live. Tusi watoto wangu. Ndio hii. Utajua venye utalala jela. Open the live, talk about my kids. Kesho polisi wanakuwatch. Kesho nitusi. Nitusi Nyakwar. Niko sawa. Kesho fungua live, tusi watoto wangu. Uone. Na kuna video umetoa ukitusi mama yangu. Brother yangu akakuambia tukana Nyakwar, but don't worry, I'm not a beggar. I'm not a beggar, sawa? I'm not a beggar. Cheers. Game, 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 game 24/7. It's time for everything. Umevaa kofia na sura poa. I'm not a beggar. Leave me alone. Game, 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 game. Sura ni mzuri lakini anaomba kama kiwete. Si utafute mwanamke Amerika akuweke kama Collo. Game, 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 game. Naongea na watu wangu ananitumia game. Peleka ujinga na huko. Hakuna shida kwa kunichamba mimi Nyakwar. The discipline I have. Comment section, I will never talk about people kids. Since nikuja TikTok. Nitakutusi lakini sitataja mtoto wako. Kenye imeshtua polisi ni video Collo akisema bwana yangu ni Zuzu. I left that man long time ago. I don't have that man. I don't have the guy. Room yangu watoto wa dadangu mayatima. Bedroom ya Nyakwar ni Apondi na Bravin. Wananingoja niende nikalale katikati. Kama unafikiria kuna siri unajua kunihusu, I don't have any motherfucker man in my life. Umetuma vijana watatu tukuwa na rafiki yangu, habari yako poa. Kumbe ni wewe hey. Tumetumwa na Collins tukuje tu kidnap watoto wako tupasue matumbo. Ndio hii AOB. Enda uweb Apondi ama utume majambazi kwa shule watoto wangu. Anything happen to my kids, read this. Niko na AOB. Ndio hii. Chochote itafanyikia watoto wangu kwa shule yenye wanasoma, Collo, you are responsible. Wewe unajua unajionanga TikTok because of views. Nitakutusi and I will never call your child kwa vita yetu. Si umetaja watoto wangu wana trend. Polisi wamekupea warning. Go call the name of my kids again. Ndio hii. Ndio hii AOB. Talk about my kids again. Wewe ni mtu nisai kukupeleka police station ukaambia mapolisi ni kuforgive. Ni muni forgive makarao, sitawahi fanya hivyo tena. Tena umetaja watoto wangu. And ha. Apondi akipotea akufe. Collins. Collo, you will sell all your properties. Ndio hii AOB. Kuna wakati wamama wa Kayole walikuwa wanamtumia ati Collo anatoka kwake anatumwa na wamama wa Kayole, enda uone ni wangapi wanakunywa pombe kwa Nyakwar. Collo pia brrrr, anakuja kuangalia ni kama watu wanakunywa pombe. Akipata kunywa wenye wanakunywa pombe anafungua platform. Hata kwa baa yake hakuna wenye walikuwa wanakunywa pombe. Ulikuja na waizi ukanipasulia glasses, ukakuja ukamulika jikoni, na leo umekanyaga watoto. Ndio hii. Chochote it happen to my kids, you are responsible.
The cheater, the cheater. Mi mwenyewe nina address Kolo. Huyu ni nani anataka kupanda? Wacha nikupandishe uongee. Wacha nikupandishe. Na usipoongea nitakutusi. Ndio huyu. Wacha nilete huyu hapa. Hi.
Hello.
Yeah.
Nade Nyakwar?
Hebu peleka makende, makende nono huko. I'm not your age mate. Hiyo balls yako yenye imejaa underwear, ukitomba kuma inalia kuteche, kiteche, kiteche. Unafikiria unatomba na kumbe ni uko na boli na gonga kinembe ya wamama kiteche. Peleka huko. Usinilete we pia. Ay, Nyakwar. Unanigreet asu. Unanigreet asu. You are greeting me asu. God amekuoverload na mawe kwa underwear. Unanigreet asu. Comment section, nitatukana Kolo, but I will never involve watoto wa Kolo kwa vita. Nimewambia nimeona Kolo kwa klabu yangu siku e. Kolo alihama kwa yule. Akaniambia, "Mambo Nyakwar," nilikataa kurespond. Nikaenda kwa klabu nikaambia brother yangu, "Kolo leo ako hapa kwa hii mall. Anafanya." Brother yako akaniambia pia mimi sijui. Kumbe hiyo time ndio Kolo alikuwa anapanga na waizi wakuje wakaniulie watoto. Mboka ya Kolo ika went wrong. Kolo alikuwa anataka kunikidnapia watoi. Ndio kwa maana mnaona anaita Bravi ni Zuzu. Juu Kolo aliambia hao wenye wanataka kukidnap watoto, mtoto wake ni Zuzu, mkienda kwake atafollow kenye mnasema. Kolo akawatuma, mtoto atacheza nje ya gate na ni Zuzu. So hiyo maneno ya Zuzu ametumia kwa mdomo yake kupitia waizi. Wacheni nikuwe na OB. Kolo aliambia waizi kwa Nyakwar mtoto wake akicheza kwa gate ni Zuzu. Ndio mnaona alifungua live akawaambia mtoto wake ni Zuzu, kuna venye mtamuingiza box muende mkamuue. Wacha uniulie watoto wenye nimezaa bila kuma. Watoto wangu nilikuwa ninang'olewa, ninapewa uongo. Level 11. Jiulize mbona Mungu amekataa kukubless. Jiulize mbona huna hata paka kwa nyumba yako. Jiulize mbona unapeleka mboro kutomba wanawake bila gari ya maana. Unatomba wanawake na baskeli. Uongo. Jiulize mbona unadinya wamama na baskeli wakati wanaume wengine wanadinya watu na Prado. Jiulize mbona wewe unatomba watu na baskeli. Mungu amekufungia blessing up. Kazi yako ni kupea watoto sukuma na kukunia mafi ya green. Mbona Mungu hajakusaidia? Anakuvuka akitembelea wengine, anakuvuka akitembelea wengine. Umebaki ukiangalia Mungu. Ah! Biashara yangu haiendi vizuri. Mbona siwezi afford kulipa duka? Na Mungu, nilikukosea wapi? Kubishana kwa TikTokers wenye kesho utawaona pamoja, imefanya mambo yako iendi vizuri. Evidence. Kama niko na OB, polisi anaweza nipea hii bila evidence? Nikupee kama nani? Mimi ni mama yako. Kinembe inakaa kikapu. Umetombwa hadi kuma inamwaga machozi. Evidence asu. Umezaa kwenyu watoto 20 bila hata umeachia mama yako. Unani, acha nilete kuoloa huyu shemeji. Shemeji, acha nikulete, lakini brother yako tulishawachana na yeye. Na nikaachana na story yake kitambo. Evi chieth. Evi chieth na kinembe lori. Kinembe yako inatoshana na ya nyako. Unauliza evidence. Evidence upeleke kuwapi? Unataka mi naweza pewa hii bila kuonyesha polisi evidence? Uko na akili, mwanamke matako, matako ndogo kama eulogy ya mwizi? Ndio kwa maana uko na kuma inakaa kama hippopotamus.
Hai, shemeji. Shemeji.
Hi, shemeji, nini imeharibika tena?
Bluetooth mode.
Hakuna. Are you okay?
Yes, I'm okay. Thank you. Thank you. And you?
I'm okay.
Good. Good.
Uko aje?
You're looking good.
Because sitombwi tombwi ovyo ovyo na 20 bob.
Very good. Keep it up.
Yeah. Itombwi tombwi. Niko na kuma yenye ukitomba inafanya manuang, manuang, manuang. Alafu kuma yangu inadakanga mboro. Ukinitomba na kudaka. Lakini ukuwa umeniwekea biashara. Uwezi nikupee kuma, mimi kuma yangu inafanyanga na Kijaluo manu ua. Manu. Mimi kuma yangu yesu pato natoa teke katanga la katungulu katanga la katungulu. Hey, comment section mnacheka ni nilikuwa nataka mcheke. Nilikuwa nataka mcheke. Najuanga kuna mali ningekosa. Kolona ona solo.
Hey.
I don't want my people to be sad. I don't want.
Oh, that's good.
Sijawahi taka, na ndio unaona Nyako akinitusi walikuwa nasema sisi ndio Nyakwar. Sisi ni timu Nyakwar. Hadi Nyako akaenda hiyo live. Niko na wasichana warembo. Watu wa Nyakwar ni madem, hatuwezi dinya. My followers wanaringa na kuma zao because wanajua how to fish. Followers wa Nyakwar ni watoto wazuri, warembo, na huwezi wadinya ovyo ovyo. Ukitaka kudinya timu Nyakwar wanakulizanga unatakaje, na kukutomba si mbaya, kututomba utanipatia pesa ngapi niweke biashara? Timu Nyakwar wanaitisha no drama. Maybe there is drama. This is my hobby. There is drama. Timu Nyakwar ni warembo. Ukiona wametype mimi ndio Nyakwar, ni wanawake wenye watombi ovyo ovyo, wanajituma na ni masingle ladies wenye mnaona venye nalea kina Pondi. Wacheni waonyeshe kwa bed venye wakina Posh wamelala, wacheni waonyeshe ndio ujue timu Nyakwar. Wacheni waonyeshe venye watoto wangu wamelala kwa kitanda. Hivyo ndio timu Nyakwar, tunalea watoto bila mabuda. We don't have men. Unaona venye watoto wangu lala. Hiyo ni kateni yangu ya dirisha. Watoto wangu ule ni Bravin, huyu ni Apondi. Hivi ndio watoto wangu lala, wananingoja nikuje niingie hapa katikati. Unaona Apondi hataki mambo yangu. So huyu ni Aposh, ule ni Bravin, mimi nitalala hapa. I left the father of my kids long time ago. Long time ago. Ninajilipia rent. Au huyu ule ako international school. Na huyu Apondi na nimelipia 6000 per term. Apondi ako kwa very very cheap school. Ule ndiye ako na pesa mingi. Hii ni duvet. Hii napelekea mama yangu. Haya, hii niliwawekea hapa ndio nikiwa TikTok wana watch movie. Nikawabaia hii television. Nikawekea Pondi watch na redio Pondi anasikia hapa, na ndio hii television hii napeleka mamangu nyumbani ana duvet. So for the people who talk about mwenye anatomba Nyakwar, I'm very sorry. I don't have any man in my life. Watoto wangu wamelala na bado niko na watoto wa dadangu alikufa akaniwachia. Wacha niwaonyeshe kwa room yao. I have 2 bedroom house. Wacha niingie hapa. Unawaona? Ndio huyo hapa amelala. Huu hawa ni wale Watoto wenye wana nini nani, watoto wangu nilianza kuishi na wao, wako na room yao pia. Sitaki kuonyesha kila kitu. So niko na watoto wa dada yangu walikufa wakaniwachia. Amemaliza university. Sahii ako driving school, anamaliza next week. Nilipay the whole school fees. Amemaliza uni, akaniambia anataka driving school, nishampeleka, anamaliza. I think nimebaki na 1000. Nimelipa school fees yote, nimebaki na thao. Niko na mwingine tena amemaliza university akapata ugonjwa ya monthly period. Akitaka kuattend anapiga nduru. Mamangu akaniambia nimpeleke ushago. Nikachukua huo nikapeleka ushago, so anatibiwa. Juu alikuwa akitaka kuona monthly period analia. Huyo ndio mkubwa. Sistangu aliniwachia 2 years na 4 years. Huyu nimewaonyesha mwenye amemaliza uni ako driving school, niliwachiwa akiwa na 2 years. Sahii amemaliza uni, aliomba driving school, anamalizia next week. Yeah. Juu nilimpea gari akadrive. Ashajua kudrive. Huyo mwingine alimaliza shule akapata brokoman akamuoa. Brokoman akamtesa, nikamtoa kwa ndoa kama anakaa kama kijiti. Nikampea fare, nikaambia mama yangu wacha tibiwe juu alikuwa kwa ndoa. Ni kama kuna siku alislide kwa choo za tiles akavunjika hii mkono. Nikampeleka akatibiwa, nikatuma fare kutoka kwa bwana yake, nikamuomba, nikamwambia do hivi, enda kwa shosho. So ako nyumbani anatibiwa, mtoto wa sistangu firstborn mwenye alikufa kama nimebeba. So mkiona Collo anawaambia nyumba ya kina mama Nyakwar Collins wako 12 kids. Brother ya Collo mkubwa amejenga Ruai. Collo second born wao anaendesha gari baridi. Si anawambianga mamake ni mgonjwa, yeye ndiye anafanya kila kitu. First born wa kina Collo amejenga Nairobi maisonette. Second born wa kina Collo anaendesha gari baridi. Sister wa kina Collo ndio ananishoneanga manguo. Kwa kina Collo hakuna watoto wao wenye wanateseka, sio kama kwetu. Mimi nyumba ya mama yangu iko hivi because sister yangu alifariki, mwenye alifaa kunisaidia, wakaniwachia mzigo. Lazima ningeangalia venye bradhangu anatibiwa TB. Hata sasa hiyo ndugu yangu niliwaletea online na make sure amekula na bado namlipia rent. So hata nyumba ya mama yangu akifanya, I don't even care because niko na mtu alifariki akaniwachia watoto. Niko na ndugu yangu aligonjeka TB, namtibu, namlipia rent na nimpea food. So mkiona watu wanatusi poverty ya nyumba yetu, sio kupenda kwangu. Poverty yetu, nyumba ya mama yangu. Si ati I cannot afford to build my mother's house. Si ati siwezi afford. Mtu mwenye anani address hajaipeleka hata mtoto sekondari. Mimi nilikuwa nasomesha watoto. Hiyo nyumba mnasemanga inakaa hivi. My mama is very proud of me. Mama yangu ako very proud of me. Juu hata huyu madhangu maskini, watu wananiambianga na Flaqo comment section. Mamangu alienda kunyemelea bwana wa wenyewe. Mamangu ni second wife. Kwa kina Otis, shosho yao ni first wife.
We are 25 kids kwetu, tuko watoto 25. Na kwa hao watoto 25, narudia tena, maybe kuna mtu mwenye anasikia, tuko watoto 25. Baba yetu alikufa akatuacha 25 children. My father married three wives. Kwetu watoto watano, mama wa pili watoto saba, mama mkubwa watoto sijui 13. Hiyo ni watoto wangapi? Mama mkubwa watoto 13. Hao ni watoto wangapi? Na kwetu baba yangu alikataa kutusomesha. Nikauliza mamangu, mbona uliolewa kwa bwana ya wenyewe? Because mamangu angekuwa ameolewa na bwanake peke yake, pengine tungeenda shule. Mama yangu akaolewa bibi wa pili. Nikauliza mama yangu, mbona ulienda kwa ndoa ya wenyewe? Mamangu aliniambia, baba yako alinioa juu mama mkubwa alikuwa anazaa wasichana tupu. First born ni mama Flaqo, second born ni msichana, third born ni msichana, fourth born ni msichana, fifth huko ni mamangu mkubwa. So babangu venye aliona huyu mama anazaa watoto msichana, wasichana tupu, akaoa mamangu. Mamangu pia na kiherehere, akaanza first born msichana, second born msichana. Babangu akasema hii pia pana, akaoa watatu. Watatu, first born ni kijana. Wakati huyu last mama mdogo alikuwa na kijana, mamangu ako na mimba ya kijana, na mamangu mkubwa alikuwa bado na mimba ya kijana. Wakati hao wanawake walianza kuachilia vijana, ndio tunakwanga watoto 25 kwetu, 25 kids. Mama mkubwa anazaa kijana, mamangu kijana, mama mdogo kijana. Babangu alioa juu ya wanawake wasichana. So mamangu akaleta kijana mdogo, mkijana, tukaenda tuko 25. Aya, watoto 25. Babangu akaenda Masai Mara. Budangu alikuwa anafanya na watu wanaitwa KWS, au watu wanyama. Na ndio kwa maana mimi naongea Kimasai. Babangu akapelekwa kazi mahali inaitwa Masai Mara. Huyu buda yetu alituweka kwa soft life, I swear. Ulikuwa unapata vijana wanapika ugali, sisi tunapika mboga. Baba yetu alikuwa akinunua sabuni, ananipea sabuni yangu, anapea ule mwingine sabuni yake. Hatukuwa tunashare sabuni kwetu. Na school fees tulikuwa tukifukuzwa kwa primary school, the Ondires, tulikuwa tunaitwa the Ondires. Tunafukuzwa kutoka class 8 hadi class 1. Wote tunarudi kwa nyumba. Budangu watoto wake wote walikuwa kwa primary school. Jina ni kutoka class 8, 7, 6, wote ni the Ondires. Tunarudi nyumbani. Ndio nakwambia, don't lose hope in life. Hauwezi jua baraka yako itatoka wapi. Ikaend up mtoto wa mama mdogo amefanya class 8, mtoto wa mamangu amefanya class 8, mtoto wa mama mkubwa amefanya class 8. So kama kuna vijana walikuwa wamefanya, budangu anakwambia kama we ni msichana upelekwi shule. Budangu akaenda hapa anasomesha vijana. Comment section. Kuna watu wanatamani ku open up lakini hawawezi. Sisi tuna openingi up. Nicharaze kesho lakini nishaongea, nishaongea, imenitoka. Kwani utanipeleka? Buda akakataa kutupeleka shule. First born wetu akanipigia simu, akaniambia, akanitumia Sister yangu akanitumia after kufanya 8, akanitumia success card. Sister yangu alikuwa Nairobi, akanitumia set ya class 8 na akaandika hapo barua, after kumaliza 8 nataka ukuje Nairobi nikusomeshe. Nimemaliza class 8, ninaambiwa sister yako ako hali ya mahututi. Nikaenda Nairobi after mwenye alinipromise ananipeleka shule. Nikafika Nairobi, sister yangu akawa mgonjwa, nikakuwa na stress. Mtu after kuwa mgonjwa firstborn wetu, mi naye nikamfuata Nairobi, tukakuwa tuna hustle, nampeleka hosi kidogo kidogo. Kuna siku firstborn wetu akaniambia, nataka uende nje, nataka nioge. Na mimi nikajiuliza, mbona leo ananifukuza, ananiambia niende nje. Nikatoka nje, kurudi nikapata alikuwa anajaribu kuoga, akaanguka chini. Nikaingia ndani nikamwambia, mbona umeanguka? Akaniambia nioshe. Nikamuosha mwili. Akanituma tena kwa duka, enda uninunulie maziwa. Nikakimbia kwa duka nikanunua maziwa. Akamaliza paketi ya kwanza. Nikaambia Mungu, na mbona leo anakunywa maziwa hivi? Akanituma paketi ya pili. Akamaliza paketi ya tatu. Nikasense. Nikapigia babangu. Nikamwambia, baba, leo mtu fulani anakunywa maziwa, kuna shida? Akaniambia hakuna shida. Si ameniongelesha, akaniambia ako sawa. Hey, mimi nikacall Uber, nikamwambia mtu wa Uber, kuja unisaidie kubeba sister yangu nipeleke hospitali. Mtu wa Uber akakuja, nikachukua jirani mmoja nikaweka kwa gari. Jogoo Road, gari ikakataa kutembea, na kumbe hao madereva wanajuanga. Gari ni kama ilifanya mara tatu, dere ni kama alinotice, akang'ang'ana, gari ikafika Kenyatta Hospital. Kufika gari Kenyatta, daktari akakuja kwa gari akaniambia, akapima, akaniambia your sister is no more. Mimi ni mtoto. Comment section, I'm the last born kwa nyumba ya mamangu. Mimi ni second last, tuko watano. Napigia babangu namwambia daktari wanasema huyu amefariki. Oh, kichwa yako ni mzuri, huyu hajafariki. Napigia sister mamangu, oh, nikaambiwa peleka huyu, sijui uchukue nini. Kuna kitu niliambiwa nichukue ndo niweze nikampeleka kwa mochari. Comment section, umewahi kuona giza Nairobi? Kuna wakati niliona giza Nairobi. Nikampeleka, nilipeleka wapi? City mochari, because sijui mochari yoyote. I'm just a kid. May God bless all families. Nikampeleka kwa City mochari. Asubuhi nikaamka nikaenda City mochari, nikapata ile maziwa nilimpatia yote. Vile nilimlaliza kwa City mochari, hakuna kenye amefanyiwa. Vile alikuwa na maziwa na mdomo, hivyo ndio wako. Sahii ako na watoto wawili, 2 years and 4 years. Hao watoto wenye Collo anawaambianga ati si wangu.
Hao wenye Collo anasema hao watoto sio wangu. Wenye walini watch from day one watawaambia hata hapa kuna wenye wamewahi nilipia hadi school fees ya watoto. Hey. Nikampeleka, nikaenda asubuhi nikapata maziwa imemwagika kwa mdomo. Alikuwa ameolewa, nikapiga bwanake nikamwambia mambo. Nilidanganya bwanake nikamwambia bibi yako ni mgonjwa sana. Akaniambia wacha nipande gari. Sasa hiyo bibi amekufa, lakini mimi nadanganya bwana bibi ni msick. Bwanake akapanda gari, alifika asubuhi, lakini bibi yake akafika akakufa jana yake jioni. Nikamwendea kwa stage akaniambia mbona uniongeleshi kama kawaida? Nikamwambia mimi niko sawa. Akaniambia nipeleke kwa hospitali niende nikaone bibi yangu. Jirani wakamwambia, wakamuita, wakamwambia mbona huyu anakudanganya, sister yake alikufa jana. Comment section. Niliweka muziki Kayole, nilichanga pesa, nika afford coffin, gari, nikapeleka sister yangu mali nilimzika, hata sijawahi kurudi, sijawahi kurudi. Hata nilikuwa napanga mwezi wa 8 nichukue watoto wake au wawili waende waweke flowers. After hiyo sijawahi hata kujua nilizika wapi dadangu, sijawahi kujua. Nilikuwa nataka nipate tu mwezi wa 8 nichukue tu watoto wake na maua waende waone, juu walizika mama yao wakiwa watoto, waende waweke flower kwa matanga ya mama yao. Huyu mdogo alienda up ananiita mama, huyu mwenye nimeonyesha kwa bedroom juzi, ndiye akiba alikuwa form 3, ndio nikamwambia I'm not your mother, mama yako alishafariki. Comment section kuna watu wanaitwa pioneers. Watu kama sisi, mkiona nyumba za mama zetu zinaanguka, stop addressing us. Tulikuwa na mzigo, ndio kwa maana manyumba za mama zetu zinaporomoka. Sisi tulikuwa responsible, ndio kwa maana manyumba za mama zetu zinaporomoka. So ukituona TikTok, wacha kusema umekuwa TikTok sijui nini. Tulikuwa responsible. Mtu kama mimi hata msiwahi niuliza maswali comment section, I've go through a lot. Mimi hata ni TikTok imeniosha, TikTok ikanilipia bills na TikTok ikanifanya naweza endesha gari. Saa zingine mkitusi watu, wacheni kuinvolve kids. Tusi mtu personally kama mimi, kuingilia maboma za watu, hata kama hiyo nyumba inaanguka, sio kupe, hata sio mimi peke yangu, nyumba ya mamangu inaanguka. Kuna watu hata hapa TikTok ni venye wezi ongea, manyumba za mama yao zinaanguka because we have responsibility. Mwanaume unaambiwa umegeuza zombi. Nyumba yangu akonanga mbaba hata zaini kiwapeleka si, sina mwanaume kwa nyumba yangu, mimi na watoto wangu mtu bed yangu ni ya Pondi na Bravi. Hii bedroom ingine ni mtoto wa dadangu amelala. So mtu akicharaza hata mama ya Nyakwar eti ni mgonjwa, huyo mama yangu ni venye mimi siwaambii mama yangu nimepeleka hospitali hadi Kenyatta private wing, na kuna mtu nishaambia TikTok, kuna wakati mama yangu alikuwa Kenyatta private wing na nikalipa. Huyo baby daddy mwenye munasema ni zombie, Nilimtoa Mombasa na half a million. I swear to God. Half a million. Mimi Nyakwar nilitoa nao baby daddy hospitali. Wakati Collo aliwaambia Nyakwar hataki kwenda kuona baba ya watoto wake Mombasa, I'm the person nilitoa huyu mwanaume because mi niliolewa na mtu mwenye ana parent, ana mbele wala nyuma. Comment section, watu wachache kama kina Chiri ndio watawaambia siku moja. Niliingia kwa inbox ya watu, nilitoa huo mwanaume na half a million, no matter the differences. Huo mtu nilitoa hospitali na half a million. Hakunanga mtu anajua. Tuliwachana in peace na akaoa na akaniona venye na date TikTok, nikakuwa na tupatupa, nikadinywa. Umewahi ona hata akiuliza, oh, ni I left that man long time ago. Wachaneni kunitajia mtu mwenye nilimtoa hospitali na aka move on. Me, I am with my kids. Period. Muniwache. Muniwache kabisa. Mtu anaambia Nyakwar amegeuza mwanaume zombie. The person blocked me. Hata tuongeangi. Ni lini tumekuwa na Jennifer nikamwambia Jenny, Jennifer, unanyonga baby daddy wangu alini blocking. Jennifer kadhani ni jokes. Nikamwambia piga. Simu ya Jennifer ili ring na yangu akawa ameni block. Achana na mimi comment section. Na unapata Nyako anani address naishi Nyako, mi naishi Kayole. Naishi Kayole na utawahi kuma yangu ikitrend TikTok. Najiheshimu, sina kinembe inakaa kama hippopotamus, kama yako iko na masikio ya ndovu. Kama Mungu, wacha kuambia watu ati nilikuibia nyota. Nyota na ni wewe ulichukua pesa ukaweka kwa nyungu, jini ikakujia pesa yako 700,000. Mimi niliambia mganga sina, mganga alinipiga, mganga alinipiga juu sikukuwa na pesa. Lakini wewe juu ulikuwa na pesa ukapea mganga 800,000. Mimi nilienda kiboko kwa mganga. Pa, piu, nilipigwa mimi na mganga juu sikukuwa na 700,000 ya kupea mganga. Ameanza kuwadanganya eti Nyakwar aliiba content yangu. Nyakwar ameniibia nyota. Nyako, nyota yako gani niliiba? Si ni wewe ulivaa buibui ukaenda ukatombwa na nini na snake. Nyako, si ulitombwa na snake? Si ulitombwa na snake Mombasa wakati ulijifunga buibui. Sasa unasema Nyakwar ndiye alikuibia nyota. Nyota gani Nyako nilikuibia? Mimi hakuna kuma yangu anywhere. Hakuna kuma yangu ina trend. Hakuna. Lakini wewe kuma yako hadi paka ina watchingi. Paka yangu ikiwatch kuma ya Nyako inafanyanga miau, miau. Juu kuma ya Nyako inashtua hadi paka yangu. Paka yangu. Paka yangu. Kuma ya Nyako inashtuanga paka yangu. Paka yangu ikiwatch kuma ya Nyako inalianga miau, miau, miau. Unaniaddress asu. Ati Nyakwar ameiba content yangu. Content yako gani? Mimi ni Mama Flaqo, Flaqo ni comedian. Nyakwar ni comedian. Tumetoka kwa family ya comedians. Wacha kutuambia niliiba content yako. Wewe uko na content gani? Apart from kutoa puma, kuvuruta kuma. Dhako moti e TikTok ma wang'e opong' dhudho. Dhoge te maduong' chopo e ite ni be luongo nyinga. Sura mbaya. In ng'ama nyalo ng'othi. Nyako wewe hata tukikutana na wewe na ng'othwa na wewe unabaki. Kata ng'ama nyalo ng'othi onge. To an inyalo ng'otha to in idong'. Nyasaye achiel ma e polo. Ask this guy here, Solo, mwenye ambaye ni meet in person, awambie. I an Nyakwar inyalo ng'otha to Nyako in idong'.
Ni peko theri. Ati unakuja unatuma watu angalia nimepata pesa ngapi. Dikaw theri machalo it nyang'no ing'othrigo dhako mako bote opekore ni be yanyo Luo women in TikTok ni be kiyudo ka yanya kodhe dhako moran mana kawo macho e cho mondo ng'we there kachwade game akone nong'we kobote ni be koro yanya iyanyo meru gima nyaka nyithindgi ochayo nyithindgi yanyo ni be wuoyo e wiya. Solo. Solo.
Awinji ba.
Why you don't want to talk to me?
No, I'm giving you respectable moment. I think it's important you're talking important things.
Solo, kwa nini bana simu yako? Kwani unadinya?
Nilishamaliza. Sijaanza tena.
Unafanya?
Na prepare nirudi tena round ya pili.
Wapi? Kure.
Kuma dhieni. To be ing'e ni abiro next month.
No problem. Tutakungoja.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa. To kik we jogi mondo stress you out.
Ai, hawezi. Solo, acha nikwambie. Pia mimi niko na watu wananipenda tu hapa ndani, watanitetea. Do you know huo mwanamke hata akinitusi alitupata random hadi watu wangu wakamwambia. Do you know alilemewa? Because ni yeye alianza kunichamba. Watu wangu wakaenda wakanitetea wengi. Hata Kola akitusi watoto wangu, kuna watu walimwambia toa watoto wa Nyakwar here. Tusi Nyakwar alone. Do you know hata Kola akitusi watoto wangu ndio nikaendea hii. Kola alikuwa anatusi watoto wangu. Ah, mimi comment section wangu anajua siwezi taja mtoto wa mtu.
But ushapigia Kolo muulize like umeconfirm hizi vitu ni ukweli?
Brother yangu amempigia akamwambia kama unajiamini kama mwanaume na umeinstall mama yangu kwa internet, kuja tukutane chest by chest. Amekataa kukuja Kayole tena.
No, lakini
Bro yangu amecomment. Bro yangu amemwambia juu umetusi mama yangu na maneno yako ya Mnyakwaru ukatusi mama yangu na kungoja. Do you know kuna siku vijana walipiga Collins macho hadi Kolo hakukujanga TikTok.
But why?
Na sasa ndugu yangu amemwambia juu unajiamini kuja Kayole kesho. Na akikuja kesho ndaingia live kama Kolo atakanyaga Kayole nitakuwa live TikTok. Uone kenye brother yangu atamfanyia kesho.
Kabla mfanye kitu mbaya, confirmini kwanza kama alisema hizo vitu. Njoo hii TikTok ina mambo mingi bana.
Wewe kwani una video Kolo akitusi watoto wa Nyakwar? Si watoto wangu wana trend so Kolo akisema watoto wangu ni zuzu. Ametusi hadi hapo.
Oh my God.
Suliza watu hapa.
Oh my God.
Ametusi hadi hapo.
Oh my God. For real? Sijaona hiyo video. Oh my God. Ya ukweli? Sijaona hiyo video. Wow.
Kwani hii ni ya kazi gani hii nimechukua kwa polisi saa hii? Hii ni ya nini? Skolo dongo dongo dwanego na nyithindo. Nyako naye kazi ni Kayole Kayole Kayole. Nyako, wacha nikuwekee hii wimbo. Nyako, wacha nikuwekee hii wimbo usikie. Wacha nikuwekee wimbo. Umeona juzi niko ranking, nimepewa money gun na vitu mingi. Wacha nikuwekee hii song. Alafu dako Dhako ma there, there ni e TikTok. Mama manyongo nyaka gi ng'at moro man Amerika ma daktari nobomoa obuongo ne cha. Daktari alibomoa obuongo ya Big Daddy. Ati Nyako pia analala chini anatoa puma, ati anavuruta clitoris. Nyako, I watch your video na hivyo ndo nilikuchukia kutoka hiyo siku. Wewe pia unaweza ni address. Dhako ma kobote, dhako ni Nyako be golo puma, ni be peko kobote ni Big Daddy, ni odwa na luore TikTok, ni boyanya. Kuna mahali umewahi kuma Nyakwar? Onge kumisenene kobota. Kuna mahali umewahi kuma yangu? Mwanamke anatoa hadi ngozi anaitwa puma, analala kwa kiti, alafu anavuruta clitoris. Urara, urara, urara. Ni boka otere to ywago kobote ni be nie TikTok ni address Luo women, Luo ladies, ni be dhako morano ni be address Nyakwar, dhako ma ywako bote TikTok, ma kobote ywako ma urr, ra, urr, urr. Ni bobet piny, mama mokonge chweno, mama mokonge chweno, ni be wuoye wiya. Endo address Nyako. Depression. Mimi ama yeye? Mi niko na depression, ukiniona. Mi mwenyewe naishi kwa nyumba ya 10,000. Naweza kuwa na depression gani? Mimi nyumba yangu ni ya 10,000. Depression gani? Kayole kuna sukuma tatu mbao. Tukitaka kuku, kuna mguu ya kuku inaitwa kando, maini kando, kichwa kando. Nalipa 30 bob, watoto wangu wameshiba. Mi siko kwa expensive life the way people think. Nyumba yangu ni 10,000. Nikitaka kukula maini ya kuku, naenda nanunua ya 30 bob na karanga, imenitosha na watoto. Which expensive yenye mnaandikianga watu? Mimi mmeniona kwa maisonette? Hamjaniona kwa maisonette. I'm in a very cheap house, 10,000. Mmeniona kwa nyumba yenye ina worth 100K? Mwambieni ule mwenye mnaitanga Presi Chieta, Presi Chieta, president mwenye nimewahi ingiza kichwa yake kwa choo, anuse choo, wakati alisota yenye hata money gun. Siku hizi ukimtumia money gun, "Hey, danke schön, danke schön." Akiona roses, "Danke schön." Kitambo ungetuma hata hiyo roses, hata hiyo danke schön ungesikia. Kitambo alikuwa anaona tu lion. Wow! Danke schön. Sahi mpe hata money gun. Wow! Danke schön. Danke schön. Danke schön. Aone hata roses. Danke schön. Danke schön. Noking'eyo ni biro rumo. Kamano e kaka ji rumo. Idhi to jomoko dongo. Wacha kusema Nyakwar alikuibia nyota. Hakuna nyota yako niliiba. Hivyo ndo watu huisha. Irumo ma in koro idong' ati unatuma watu waangalia how much we make in a day. Every Sunday tunalipwa na TikTok. Wachana na maisha yangu. Hi Esther. Wachana na Nyakwar. Ati mimi nilimeiba content ya Nyako. Nyako anawambia nimeiba hadi nyota. Nyota gani? Mimi ninakaanga hapa na followers wangu 2 months hata bila lion. Tumekaa tu, tunacheka tu. Hadi kuna wenye huwa hadi wananihurumia. Jana venye nimewekwa ranking, nimekula lion, hiyo sasa panua mdomo. Nyakwar nitakutusi. Dhi yanya dhako ma kobote, koboti duong', theri duong' ma kata kiyanya to kibuoga. Mama ma kobote olil ni be buoga TikTok na dhi yanyi. Iyanyo meru. Dhi yanya, dhi yanya, dhi yanya dhako ma there chalo kikapu ni. Dhi yanya. Nyako kunakuanga na kutusi watu kama sio kusema sura za watu. Na wewe mwenye unaambia watu ni sura mbaya, I meet you in life. Nyako, mdomo yako inafika kwa masikio. Umi kende rom gi thera tudo. Dhako ni raracha to tiende tindo to skin mag lo be ionge go kaka Nyakwar. Ing'e Maber ni wang'i opong'o gik marotenge tiraracha makata mama moro nosemiti e supermarket. Nyako itirach. Isiko mana ni Akothee ni sura mbaya, huyu ni sura mbaya. Ng'ama koni ni jaber. Kuja Kenya. Call me on the phone. We meet. We call TikTokers to wa survey. Iraracha dhako makobote nogolo siruari motang'o ne dichuo ma wiye nomuk Amerika cha. Dichuo mane dakteche ogolo buongone moketo piny. Dong' nigolo ne koboti. Dong' nigolo ne dichuo mane dakteche omuko pache cha. Dichuo mane dakteche omuko pache cha. Dong' ning'othorigo. Ibe luongo nyinga. Ti nyakwara ameninyang'anya content. Nyakwara ameniibia nyota. You don't know how to use your money well. Mimi nimegiftiwa na ninakuanga kwa nyumba ya 10,000. Sijawahi kuhama kwa hii nyumba yangu. Yes, na ninahama nikienda mahali landlord hata nipigia hata simu. Eh? Wengine wanasema Nyakwara anadanganya. Hakuna siku nitaleta achievement yangu kama niko na deni ya mtu. Mkiona nimeonyesha hii ni gari yangu, mjue nimeimaliza kuilipa. Usiwahi sema tu nataka kwenda Amerika, kuna madui walali. Fika hiyo Amerika ndio onyeshe watu kwa Amerika. Mimi Nyakwar Janeko nitakuambia ndio hii gari yangu kama nimemaliza kuilipa. Nitakuonyesha hii ni shamba yangu kama nimemaliza kuilipa. Kama sijamaliza kuilipa hamutawahi jua. Hata mulijua kama nimeclear kuilipa. Ni dhako makobote rom gi there nyang' dayo marabora ma piere thin ka yuolo ji mar jakuo manochamo 200 lions to gimotimogo en mana rwako Puma, orwako wuoche madongo dongo. Wakati ulikuwa unaenda kununua viatu yenye nakaa kama ya gorilla. See my shoes, who have these shoes like mine? Hiyo wakati Nyako alikuwa anavaa kiatu, kiatu yenyewe inakaa kama boots, gumboot. See my shoes, who have a shoes like this? Kiatu yenyewe inauzwa jamani 1 million. Ukienda Gikomba utaipata na 30 bob. Okaso wako ya TikTok ma, hey, look my shoes. Huko jamani. Huko. Omera joluo ma wuocha. Dhako no nokasowa gi wuoche moko makineno. Kiatu. Gumboot kubwa kubwa. Look my shoes. Kiatu yenye wakienda Gikomba no the 130 bob. Nyako nokasowa go ma. Look my gumboot yenye. Ati timu Chieka. Timu, sisi ni timu Chieka. Hadi au timu walikuacha. Hakuna za hii timu Chieka. Saa hii tunakukanyaga. Hata au timu wako watasema tu. Timu wako bado nikikanyagwa kwako watacheka tu. Ni Bekoro dake TikTok. So ulikuwa unanitusi kwa Geoffrey. Watu wangu wakakulemea, we ni mchokozi, wakamwambia ni wewe umechokoza Nyakwar. Akaanza kujipretend, hey, Nyakwar amenitusi for so long. Leo ndio nimekutusi, nimekurespond. Sijawahi kukutusi mimi. Shemeji pole. Shemeji pole, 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 pole. Tere chalo hippopotamus. Ni bodak no mana ni, hey, see my shoes. Ati Jennifer, mara Jennifer navaa vibaya na colleague. Hata mi niko A2 nimeshangaa. Nilikuwa A3. Magifta wangu wamenirudisha A2. Inakuuma. Ati wako na Kolo kwa platform moja. Kolo mwenyewe alikuwa anatomba mama anakaa hivi. Kolo, huyo spirit wako. Spirit si mdomo yako inakaa hivi. Mdomo ya spirit. Collins anaweza chagua mtu wa kutomba. Kolo mwenye anatomba hadi paka. Kolo spirit, mdomo ya spirit. Si ilikuwa inakaa hivi. Hata huyo spirit pia anaweza ongelelea sura za watu. Spirit mwenyewe anakaa kama hivi.
Hii emoji. Collo si ulitomba spirit. Collo anatomba wanawake wenye hata tunawahurumia. Ule spirit ukiweka kwa kitanda, hati huyo spirit na venye anakaa kama mdomo yangu hivi, pia ana dress sura za watu TikTok. Spirit. Spirit mwenye alikuletea ile rent pia ana dress sura za watu TikTok. Spirit. Comment section. I'm telling you this guys the truth. Ambieni Nyako akuje Kenya, alafu tuwaite like 50 TikTokers. Hakuna makeup. Mimi na Nyako, Nyako asimame kando, Nyakwar asimame kando. Mimi na Nyako nikue huyu ni Nyako, huyu ni Nyakwar. Nyinyi watu 50 mtuangalie. Mwanamke aliuza kuma hadi akili kaoza. Ati mimi Nyakwar nimenyang'anya Nyako content na anakuja star eti anaambiwa watu Nyakwar alininyang'anya content. Nyakwar amekuwa kwa matako yangu akichukua kirumo tirumo. Kuma yako inaonwa hadi na paka yangu. Ninachukuanga simu nawekea paka yangu kuma yako, paka inafanya miau miau juu paka haiamini kuma yako inakaa kama robot. Cheers. Luo ladies, hakuna Wajaluo wenye mnaonanga kuma yao ina trend TikTok kama ya Nyako. Na unapata anataja Kodhe, dhako mipidho Amerika. Sahii amepata kazi ya kuosha matumbo ya ng'ombe. Nyako anafinya matumbo ya ng'ombe huko, anafanya kwa slaughter. Ati amepata kazi ya kufinya matumbo ya ng'ombe. Ati amekuja TikTok. Angalieni venye wana TikTok. Tunapewa bado. After kutoa hiyo vitu zako zote, nilikuwa ranking na almost 70,000. We umefinya matumbo ya watu, mara ako kwa Mwajuma, mama mzima, ati anataka kuchukua waizi atume waende wakaue Mwajuma kwa msituni. Hamukuona asubuhi akipanga hivyo, ati wale wanacheza game kwa msituni, naenda kuwachukulia waizi, hizo simu zenyu muweke pin mwebe. Mwanamke kinembe, kuma ya Nyako inakaa hivi. Dhako ma kobote, koboti, ma koboti, koboti, materi, ma koboti. Mama ma kobote chalo liech. Oseng'othi nyaka gi TV. Ikawo nyaka TV pike theri. Dhako makawo nyaka Big Daddy. Big Daddy ma wiye nomuk gi dakteche. Ikawo koboti machal gi dhoga. Ipeko ne Big Daddy ni bei address Nyakwar. Unaishi Kayole, ole nyota mane ma in go? Dhako moran ma nyaka wadgi yanyo. Hadi watoto wenyu wanakutusi wakina Churchill. Nyako ananiletea hiyo kinembe yake, nafanya na mdomo yangu. Niliwatch video yako ukitoa puma, nikastuka. Nyako uko na kuma inakaa weird. Watu hawajawahi kukwambia. Kinembe yenye sijawahi ona Luoland, ni bobete TikTok, ni be iyudo koyanyo Akothee. Unapata saa zingine anatusi Sofia, anatusi Sofia, anatusi akina Akothee wenye wamekushinda times 10. Ati obet ni boyanyo Sofia. Mama ma, umai ona kinembe ya Sofia kwa TikTok? Umai ona kinembe ya Akothee kwa simu? In koboti. Kila mtu ako naye hadi paka. Eti amekaa na dress wakina Sofia, wakina Akothee. Na hiyo kuma yake inakaa kama mdomo yangu. Umai ona wakina Sofia kinembe yao zikitrend? Umai kuona kuma ya Akothee ikitrend? Ni bobet, kama uliisha, uliisha. Wacha kusema nilikuibia content. Onge content manyalo kawo kuomi. Dhako ma kobote wuotho ma nyaka nyithindi neno koboti.
Nyakwar alikuwa anatusi mchana, kuma ya mama yako, sura mbaya. Sura ni mbaya. Nyakwar, nitachukua mwiko nikutombe ni Nyako, hata wewe tukikutana humundu humundu. Nyako, naweza kukupiga. Nyako ni umewahi, nitachukua chumbi nikupake kwa macho. Nyako abrodhi, nitakuchapa. Nichukue chumbi nikuweke kwa uso. Kitambo ndio ulikuwa unatuitisha ati mtu akitusi Nyako, timu Chieta, timu Gugu, hata hao timu Gugu walikutoka. Siku hizi ukichamba Nyakwar wanakuandikia sisi ndio Nyakwar, unawablock. Amuka asubuhi saa 12. Jana ameamuka 6 o'clock. Video ina trend, sijui kama niko nayo hapa. Nyakwar ana gifted by two accounts. Chunguzeni Nyakwar vizuri. Alitoa account akaanza kugiftiwa na ngine Rami nang'o. Rami nang'o dhako mako bote chal kikapuni. Rami ka ji omiya pesa nang'o. Achamo pesa pile. We kata gi gifting. An gosiepena mamiya nyaka cash money. Atang' ni nyaka mama manyicha oorona 50,000 osiepna. Mano Lions adi karibu ariyo. Dhako mano chaji ma Nyako help me. Kuma mamako. Nyako help me. I have a problem. Kuma mamako. Takataka. Chieth. Olunde meru. Hiyo ni kitambo tukiomba tupandishiwe kwa Nyako. Kwa Nyako ulikuwa ukitaka kupanda unabeba hivi mguu juu, mkono. Nyako help me. Termeru. Kuma. Kuma mamako. Siku hizi hata kuna mtu anataka kupanda kwako. Hakuna mtu anataka kupanda kwako Nyako. Kitambo watu walikuwa wanapanda, help me Nyako please. Please Nyako help me, I have a problem. Siku hizi hata kuna mtu anataka kukuhelp kwako. Hata wako, hata kwa guest. Chon, uinue tu hivi mkono. Nyako help me. Niko hapo, uende wapi? Tecno. Unatumia Tecno. Simu ya Tecno. Be ning'e ni chieng' moro ibiro rumo. Be ning'e ni ulijua siku moja utaweka namba uombe rent. Ulijua siku moja utaomba rent. Amka hapo tuende kwa Mbai. Nitaenda comment section. Kitambo ukisema Nyako please help me. Thank you umbwa. We are, wacha nikusomee watu wangu wakusikie. We love her the OG. Tangu anze kumpenda, jiulize mbona katikati ya kuma yako ni green. Tangu anze kumpenda, ni nini ameongeza kwa maisha yako? Afadhali mimi moderator wangu nitajua huyu anaishi Kenya, nimwambie babe, leo chukua hii 1000 uende ukakule kitu. Tangu anze kukua ochieta, umewahi hata kubadilisha ngodha? Unajiita mimi ni ochieta na unapitia magumu tangu uanze kujiita ochieta. Afadhali mimi mtu atakuwa na shida na nianze na Nyakwar, nitume hata 5,000 niseme hiyo ni yangu. We unajiita I'm the ochieta na kinembe yako inakaa kama bakuli. Tangu uanze kujiita I'm the ochieta, ni nini Nyako amefanya kwa maisha yako? Hata hakujui, hakutambui. I'm the ochieta. Kitambo ndio tulikuwa tunaogopa huyo mama. Kitambo tulikuwa tuko hivi. Hey! Nikisikia sauti ya Nyako. Hey! Kumbe kuna siku nilicheza naye game. Nikamwambia aende kwa choo. Nyako alikuwa na swallow hadi mkojo. Enda ukanyesa. Nitaenda babe. Naenda. Kuna wakati nilikuwa naambia hadi Nyako, nusa choo. Vaa ngodha kwa kichwa. Wewe Nyako, oga kwa swimming pool. Unajua tushaimtesa. Hi Romanian my love. Mama uko poa? Very, very, very babe. Sahii mmetuma mwende mwangalie Take Life. Ingieni Take Life. Muone Sunday tunalipwa ngapi.
Angeenda kwa Nyakwar. Google Sunday Nyakwar atapewa pesa ngapi? Okoka. Babako aliokoka kama kazi ni kurarua kuma mamako. Mimi niokoke, mamako ameokoka. Na wewe umeokoka ukawacha kubeba makende lori tano kwa siruari. Okoka. We tangu okoka umefika wapi? Ochieta. Unafikiria ninaweza fika hapa mahali nilipo kama sijui Mungu? Huyu Nyako amekuwa kitusi Luo women na mutaki watu wa respond. Nyako ako kwa neck ya Kodhe. Nyako ako kwa neck ya everybody. Juu nimekuwa tu nikigiftiwa romance siku mbili. Nyako ako live yake asubuhi. Go check Nyakwar Janeko. Kwa mimi I will never insult you. Watu wangu watakwambia I will never. Leo niliwaambia tu mimi nilikuwa kwa Nyako nikitap the screen na sudo. Hakuna mali nishai kukutusi. Hata watu watakwambia leo ndio nimekurespond juu nimeona you are too much. Mimi nitakutusi juu hakuna kuma yangu ina trend TikTok. Nitakutusi juu hakuna video yangu ya kinembe yenye itakuwa kwa TikTok. Nyako umetuaibisha hadi ya Pondi atakuja kuwatch video ya kuma yako na unataka nikuheshimu. Mimi nikuheshimu Nyako? Mwanamke mwenye kinembe ter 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 Nyako puko piba. Hiyo ni kuma ya Nyako. Unataka nikuheshimu? Mimi nikuheshimu? Dhako mako bote puko pini. Aris ni mtoto wangu na nampenda sana. Zoea wenye unaona TikTok. Watoto wangu wale umeona TikTok ndo wazoee. Hata nikiwa na 10 of them hawana shida. Hata magifta wangu bado wananigift tu. Uongee kesho museme bwana yake aligeuzwa kilema. Niko na gifters. Hi baby. Oh, enda kwa watu wa mawe waambie na kulipia lori mbili ya mawe na nyumba yangu inasonga. Mutaona nimeimaliza na January ama Disemba nitabeba kila kitu nikienda huko. Wewe umeweka macho hapo. Niko na watu wananipenda wenye hata hiyo kuishi Kayole bado inawauma tu. Wewe umekaa hapo unataja Haris, Shali. Wewe zoea wenye umeona. Hata nikiwa na huyo Haris bado ninampenda tu. Taja hata 20 kids wa Nyakwar, I will love them all. Omba omba. Ehe. Na ninaomba comment section. Mko na 10 nini kobole kobole. Wacha niombe mbele yako ndio ujue mimi ni omba omba. Tena ya macho kavu. Comment section. Mnaweza kuwa na kobole. Mnaweza kuwa na mia mia. Comment section. Kuna mtu anaweza kuwa na 10 bob. Mko na 10. Hamuna kitu. Comment section. Umeona? Hata nikiweka hapa nyama namba watanipea tu. Wewe endelea kupiga nduru, omba omba, ninaombanga na wananisaidia. Kitambo nichukue like 3 million ninunue mchanga. Unafikiria nimetoka wapi? Ama unafikiria mchanga ni shilingi 200? Na ni fence na niweke gate. Unafikiria nimetumia pesa ngapi? Nyinyi mumekaa hapo. Nyakwar, unakaa chura mtoto kabisa. Mimi ni chura, hata niko karibu kuruka kwa kuma yako nikunyonye damu ya kuma. Hii chura yangu maybe kesho ama kesho kutwa nitachukua, nimeingia kwa kuma yako nikunyonye monthly period. Sawa. Hii chura hii anytime itakuwa kwa kuma yako ikikunyonya damu. Hii chura yangu. So chunga nisikunyonye kuma.
Besti, shida iko wapi?
Unaona bestie?
Kwa hivyo hujaona hata kitu yenye nimekutumia?
Huja ni gift? Huja ni gift?
Sikuwa na kugift, nakwambia kitu yenye nimekutumia na nini. Wewe na wewe uko so obsessed na gift. Nataka gift.
Wacha niende kwa private. Wacha niende kwa private number. Hata mimi naweza kukugift.
Si namba, tulia nikuambie.
Kuja nikugift. Ngoja bestie.
Nimekushaia video na hiyo simu ingine unaweza login hii account.
Bestie, ngoja ngoja ngoja.
Kuna video nimeshare.
Kwani sina coins? I like you like lion. I like even hippopotamus. Bestie. Bestie.
Yes, bestie. Sengenya. Bestie, nimekuwa si nilikuita ukakataa, aya ni update.
Bestie, sikuje tu live to chill tu 30 minutes.
Ah, mi sitaweza, mi nimechoka. Bestie, nimechoka. Unakumbuka ule brother yangu nilikuwa na yeye kwako?
Yeah, nakumbuka.
Ameadmitiwa, amekatwa liver nusu, imeharibika, amekunywa pombe bila kukula, liver yake iko nusu, sahii ako hospitali. Shosho yangu ndio huyu hapa, Monday naamkia Kijabe. So ukiona sijaingia live, nilitoka kule mapema. Hata uliza Chicha, niliwaacha huko nikawapotelea. Niko na stress. Ule msichana tulimchangia pesa kidogo kidogo, ananitumia messages, oh, ameibiwa, sijui amefanyiwa nini. Eh, bestie, mi nimechoka akili.
Nyamaza. Huyu dema ameibiwa aje?
Mi amenitumia messages na WhatsApp, akanitumia message akaniuliza huyu ni wewe? Nikamwambia hapana. Nikamwambia how? So kumwambia how, immediately akanicall. So kunicall akanitumia messages na screenshots. Huyu mtu alikuwa na ni juu ya kukunywa makali na kutokula, anaikunywa kama hajakula. So huyu sister yake akanipigia simu, kunipigia simu akaniambia sasa ya mashine, nikamwambia mzuri. Akaniambia unajua Mutai ameibiwa. Nikamuuliza what do you mean? Akaniambia wakati mlimchangia akarudishiwa simu, huyu mtu aliteka advantage yake juu alikuwa nadhani ni wewe. Nikamwambia nitumie hizo screenshots, akanitumia. Nikamwambia mi I don't have a Airtel number, na kuanga na namba zangu personal tatu na mbili ni za biashara. Na wakati mi niliwachangia that number I left it in my office, hiyo simu na nakumbuka nili close na nikawatumia pesa na nikasema if by any chance mtu mwingine atume pesa yoyote, nyinyi wenyewe take care of it, msinitumie pesa kwangu, mtume kwa huyu. Mi sasa namuuliza how do you send money to somebody na wewe haujanipigia simu ni confirm ni mimi? Sasa ananiambia unajua huyu ni mgonjwa. Mi nikawambia period. I don't ask money from people. Nikikuchangishia, nimekuchangishia nikakutumia live and we were done. Bestie, nisiwahi kukuona unaniitia mchango. Sawa sawa? Nisiwahi kukusikia unaniambia bestie kuja tuchange. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. I do not trust people. I can only trust myself. Period.
We. So ameibiwa pesa ngapi bestie?
81,000. Wenye mnasema ni uongo, I gave out the numbers to Safaricom.
Elfu moja peke yake.
Safaricom wakasema they cannot follow up because the money was transacted directly to a Airtel number. Ilhali Mwenye kutumiwa pesa ameweka profile picture yangu, alienda kwa video zangu aka screenshot picture yangu, like a video of mine, akaweka profile. Bestie, I did my best. Kama wameibiwa wasukumane na mwizi. That was my parting shot. Lakini mchango yeyote bestie, nisiwahi kuona umeniamusha ama umenipigia simu. Kila mtu ang'ang'ane the same way nang'ang'ana na nyanya yangu sahi na brother yangu, kila mtu ang'ang'ane hivyo hivyo.
Umejaribu lakini.
I tried my best. Hata mimi sijakuja niwachangishie na nimewaambia brother yangu sahii ako na liver nusu. Kila mtu apambane kivyake. Mi hata nisiwahi ona mtu ameniitia mchango, na hiyo shetani ya kuchangisha inikome na inishindwe, ishindwe katika jina la Yesu na isiwahi nikaribia. Leo nimekuwa na siku mbaya. Ah, nimekuwa na siku mbaya bestie. Ile pesa yote yenye nilifanya ile gigi yote yote. But mi uzuri wangu naambianga Mungu asante kwa yote. Everything will be well.
Yeah.
Yeah.
So we umemalizana aje na huyo dem?
No, nimejitoa. I did my best and I was done. Hakuna kitu ingine nafaa kufollow up. Kama ni ukweli, follow up na DCI. I am not concerned. That is not me. Mtu aki screenshot atumie wacha nikwambie bestie, watu wako huku wengi wenye wako mboka zao. Watu ni waizi, but if ni ukweli kabisa huyo msichana ameibiwa as per se, people need to just have a humanitarian heart, to be honest. Najua hiyo kizungu ni mingi, lakini what I want to mean is kwani watu hawana roho ya utu? Like why would you, if ni ukweli ameibiwa, why would you steal from a sick child? Msichana mwenye hata hawezi kusimama. That girl cannot even stand up. Si hata uibie mtu kama mimi mwenye niko na miguu zote, niko na mikono zote. Yani I mean, anyway, I siwezi, I cannot comprehend niseme. TikTok is full of shit. Anything can happen. I only trust myself best. Najiamini mimi mwenyewe.
Yaani ukweli. Sasa huyu msichana naye anasema nini?
Mimi sikutaka kusikiza story mingi. My question was one. Bestie, nikituma hii pesa sikutumia huyo mtoto, nilitumia mama yake. I even called the mother hapo nikamwambia mam, kuja. Pesa yenye tumepata ndio hii. But unajua Ghost after ameibiwa hivyo, Ghost amenitumia 60K akaniambia nimpe. I send it.
Wacha.
Yeah, after ameibiwa hivyo Ghost ameniambia nimtumie 60K. I did. Na hata sahii Ghost ako around. Nitakwambia sasa, unipigie kesho nikwambie Ghost ako wapi. Cause alikuwa ananiambia tupatane.
Si tuende na wewe tumgotee.
Haina shida though, mimi saa hii nimeingiza baridi. Mi bestie, unanijua mimi na watu. I'm very awkward.
Yaani huyu dem ameibiwa na yeye ameibiwa kama 1000 peke yake ama?
Guys, wacheni niwaambie, mimi si mtu wa kuamini watu. I don't know what happened. That girl is only 20 and anything can happen. As much as TikTok watu wametufanya tusiwaamini, pia mimi siwezi kumwamini, but my senses are telling me 70% hadanganyi. Huyo si mtu anajua mboka. Huyo msichana hajui mboka. Ingekuwa ni mtu mwingine mwenye anajulikana TikTok, I would tell you that is mboka. But again, we did our best. Ajaibiwa, yeye ndio alituma hiyo pesa willingly. So we leave it at that point. Mi sipendi ku conclude kwa vitu zingine best. I don't know kama ushai understand your part.
So juu ni yeye alituma willingly, for me I would make a call. Shiki Kariuki alitaka kuibiwa the same way. You know what she did? Alinitext akaniuliza, "Emashir, how many numbers do you have?" Na ujue kwa Shiki mimi sikuchanga. Nilimwambia tu on Sunday nitakutumia school fees ya nani? Ya huyo mtoto mwenye hana school fees. Guess what? Waliingia kwa inbox ya Shiki kumwambia, "Before Sunday nilikuwa nakuuliza kama unaweza nitumia 20K, nimepata emergency, alafu nikikutumia nikutumie sasa yote once." Hata huyu ameibiwa vizuri sana, kama ni kuibiwa ameibiwa juu huyu mtu alikuwa anamdanganyililia ati unajua tumefika 160, tumia Christine hii pesa. Me I don't know the impersonator Christine anyway. We, sijaamini hata kama ni mgonjwa mtu anaweza keti aibie mgonjwa.
Zingine hata unashindwa hata kuongea. Boskana amemchangia
Kwa nini alikuwa anatuma? No, Boscan after kusikia hiyo story alisema yeye achangi. I think that was the last parting shot.
Alikataa.
I think aliogopa. Na regret cause nilikuwa na bill, niko na hiyo bill ya hospitali na niko na hiyo nini yote, I would have paid. Na niwatumie tu M-Pesa number waende kuclaim hiyo pesa ni yao with the code. But now sikukuwa nimefikiria hivyo. Besti, unatumiaje mtu mara moja, ya pili, ya tatu? Yai, mi nimeona kama huyo msichana ni mtoto.
Ya, ni mtoto.
Ai, we. Hati ya kwanza akaona ni 5,000. Kidogo kidogo huyu mtu mwenye alikuwa anamuibia akaona huyu ni mjinga, akaitisha 21K. Kidogo kidogo 30K. Kidogo kidogo 25K. Yeah.
Na akatuma.
Huyu sina anatuma. Hakuna pesa alikuwa anaitishwa na anakosa kutuma.
Eh.
Alikuwa anaambiwa unajua nimetumiwa, kuna rafiki yangu wa US amekutumia 70,000, amesema 40 ni ya Christine alafu 30 ni yako. Sasa because I want to avoid so many transactions, we tumia Christine hiyo 40. Mjinga anatuma 40. Au munaibia hadi mgonjwa mwenye ako na vidonda hadi hana matiti. Kama ni kuiba, si hata ungoje Nyakwaru muibie huyu mwenye amenona mzeruzeru mweupe.
Lakini Ghost amemtumia 60K. Abarikiwe sana.
Amemtumia but now that is a very sad story because I did not expect it. I was hoping maybe yenye tumemtumia maybe itamsukuma pahali kwa hiyo bili yake. Lakini haki wa wana wa Zoom na Mwakio.
Boskana jamini.
I don't know, mi nilikuwa na gig, ndio maana nimekuambia nimekuwa na gig, so I don't know. And then nimekuja kwa nyumba best yangu penye alikuwa ameacha gari ikakuwa haezi acha hapo cause it's a new place. So ikabidi nitoke tena niende kuchukua gari ya huyo rafiki yangu. Sasa nimekuja nazo zote kwangu. So me I don't know anything about, si mi nakwambia nilikuwa nimeshatoka, so I don't know anything about that.
Eh, pole besti, pole.
BK aliogopa vile alisikia hiyo story. Ah, binadamu ni binadamu, kuna two sides of a coin, inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa ni uongo. But me I choose to trust my instincts to whether ilikuwa ukweli ama ni uongo, I did my part. But one thing that I know for sure, Human beings can be human beings. Hebu mimi nilale niamke nijue vile nitaenda kuona bradhangu.
Ako wapi?
Cha kwanza ni kucharazie mtu wako hapa block, niliiba. Utaoneanga Nyakwar kwa recordings. Hata wewe enda utafute mahali uibe mkundui. Mwanaume mjinga. Umebeba makende yenye inakushinda kwa suruari yako. Huyu Jacob uniuliza nini? Umeitwa jina ya mwokovu na wewe mwenyewe si mwokovu, shetani hii colorless. Enda na huko shetani hii. Enda ukaibe vile nimeiba hata wewe ishi kwako. Takataka. Enda ukaibe hata wewe. Enda hata uibie hata mwenye anakufa saa hii, mwenye ako kwa jeneza upate hiyo pesa itakusaidia. Mwenda wazimu hii. Na saa hii umejaza makende kwa suruali na hujui utalipa aje rent. Imebaki siku 4. Uzunguke huku hata wewe uibe, hata inaweza kuwa wewe ndio huyo mwizi mwenye umeibia huyo msichana. Basi hebu mimi nilale hata nimechoka.
Sawa, tutaongea kesho my love. Sawa bestie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.